Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, unaambiwa msingi ni kubalansi shobo, ndicho ambacho mpaka hivi sasa kinamata zaidi. Ally Kamwe akitoa majibu au akimjibu msemaji la Kafu au msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally. E bwana, ndani kumenoga, yani unaambiwa ndani ntiti nje ntiti, ukiinama nchale, ukisimama chale. Moja kati ya vitu ambavyo vimeleta taharuki ni kuhusiana na uraia wa Kamara Damaro ambao Simba wana mashaka nao. Yes, ni kweli wanaruhusiwa kuwa na mashaka nao, lakini sasa walikuwa wapi tangu enzi hizo? Anapewa uraia kule Singida Black Stars, na tunakumbuka kabisa Simba amewahi kucheza na Singida Black Stars akala chuma tatu. Kama utakumbuka Morris Chuku, Keyekeh pamoja na Offen Shikola waliingia kambani, huku Kamara Damaro alikuwa kiungo wa shoka pale katikati, aliziwia sana. Mbona Simba hakukata rufaa? How about Young Africans? Ni vipi kuhusu kwa Yanga? Mbona wamekuwa wakali, wamekuwa wakisimamia shilingi ikisimama, lakini ikumbukwe kwamba kipindi kama hiki ni kipindi ambacho fitna za ndani na nje huwa zinahusika. Kwa maana gani? Kwamba Simba anajiandaa kwa namna yoyote ile, kwanza apambane na Yanga kwa point, apambane na Yanga kwa fit, yani kwa namna yoyote ile, mradi msimu huu kuzuia ubingwa wa Young Africans. Inawezekana ukawa ubingwa wa tano, inawezekana Simba akachukua ubingwa baada ya miaka 4 kupita, kwa sababu tunakumbuka kwenye utawala wa Simba, Simba hakutawala soka la ndani namna hii. Ina maana Simba alitawala ligi kuu tu, lakini FA walikuwa wanachukua, Young Africans alikuwa anachukua Mapinduzi, Azam alikuwa anachukua Dabi, Yanga alikuwa anashinda. Lakini kwenye utawala wa Yanga, yani unaambiwa total dominance of ligi zote Young Africans kapita nazo, yani Mapinduzi ni za Yanga, FA ni Yanga, sijui kombe la ngao ya jamii Yanga, NBC Yanga, yani kila kona Young Africans amemiliki. Sasa hapo ndipo ambapo pamekuwa na utofauti mkubwa sana. Sasa msimu huu inawezekana Simba wanajiandaa kwa wakati unaofaa na usiofaa, that is kwa sababu kumbuka kwamba unavyoendelea kumpiga fitna mwenzako ndio power inaisha. Kwa hiyo Young Africans wanaweza wakalegea wakapigika power lika down, wao Simba wakarejea kwenye top yao. Lakini mbaya zaidi ni kwamba alikuwa anaziweza hizo fitina ni marehemu Hans Poppe only, wengine wanapita tu kwenye njia ambazo ni ngumu, kwa sababu kucheza na akili ya Engineer Hersi sio kawaida au sio rahisi kama ambavyo inafikiriwa au kudhaniwa, kwa sababu pale wanacheza na vichwa vya watu ambao tayari mpira wanao. Yani unamgusa Shaffih Dauda, unamgusa Engineer Hersi, unamgusa Ally Kamwe, unamgusa Privadinho, unamgusa Alfat Haj, unamgusa Alwatani. Yani hao wote kwenye mpira ndiyo mitaa yao. Sasa je, you think that Simba anaweza akatoka? Haiwezekani. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinawatesa sana na lazima wapambane navyo tu, kwa sababu ukishaambiwa bwana, vita ni vita, mura haichagui bunduki wala sime. Ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. Kwa hiyo Simba wanapaswa tu kupambana kwa namna hiyo, kama ni fitna sawa, lakini kuna jambo ambalo mimi nadhani linaweza likawa kosti. Jambo hilo ni kuhusiana na swala zima la utani ule wa jadi. Watu watajiuliza kama ni kweli sisi ni watani wa jadi, hii fitna sio nzuri, kwa sababu inaweza ikapelekea mmoja akadrop kabisa. Kwa mfano Young Africans angekuwa chini ya, yaani kwa mfano ni kweli sheria ilikuwa inambana Young Africans, ni wazi kwamba angepokwa alama 18 na angeshushwa daraja. Sasa je, kuna Simba bila Yanga?
That is not yani haijawahi kutokea na haipo, kwa sababu uzuri wa ligi unatokana na competition ya wa magiant kuwepo. Sasa unabaki unatawala soka mpaka unasahau jambo ambalo silo. So inaweza ikageuka tena if Young Africans akawa tayari yuko juu ya sheria, inakuwaje? Kwa maana ya kushinda kesi anaweza akaliamsha tena au vipi? Kwa sababu ujue wote hawa ni wababe, wote ni majeuri. Kila mmoja anajua kucheza na mamlaka. Kwa hiyo itakuwaje kama Yanga akisema bwana, mimi sikubali, uliniaibisha, itakuwa noma. ALLY Kamwe anasema kwamba katika maisha jitahidi sana kubalance shobo, kwa sababu shobo zitakutenga mbali na watesi wako, lakini pia misimamo itakuweka karibu na mafanikio yako. Kwa hiyo Simba Sports Club ambacho wanaki invite kwenye maisha yao ni majanga matupu, kwa sababu wanashindwa concentrate na football, wanakaa wana discuss mambo ambayo hayawezi kutokea. Na akamalizia akasema jambo pekee ambalo mwanasheria wa Simba anaweza akafanikiwa pale Karume ni kukata viuno tu, ndicho ambacho alikizungumza. Sasa hii pia nayo inaweza ikaleta taharuki na ikaleta sintofahamu miongoni mwa mashabiki, lakini pia wasemaji hawa wawili. Kumbuka hawa ni marafiki, lakini kuna muda wanasagiana kunguni mpaka mambo yanakuwa ya moto kweli kweli. Tuseme that is a football, lakini kuna hatua ambazo wamefikia sio nzuri. Yes, kwa sababu Simba alipaswa kumshtaki TFF kama kweli alikuwa yuko serious, kwa sababu TFF ndiyo ambaye msajili wa wachezaji wa ndani na wa nje ili washiriki ligi husika. Sasa kama TFF wameverify kwamba Kamara Damaro ni raia wa Tanzania na migration wameconfirm hivyo, Simba anacho confirm ni, anacho blame ni nini? Ni kwamba Simba anacholalamika ni kwamba yani niseme ni kwamba ni maandalizi ya fitna, kwamba kumpiga Young Africans hizo ili akae kwenye akiwa anawaza jambo moja, huku Simba wakiendelea kupeta. Kumbuka Simba ana vipolo viwili, hajamaliza mzunguko wa kwanza, na ni vipolo ambavyo ni expensive shit goddammit kitulisti, unaweza ukasema hivyo. Ni vipengele ambavyo vya moto kweli kweli. Anaenda kucheza na timu ngumu, lakini kitafahamika. Mimi nikwambie tu kwamba tutakujuza kila ambacho kinatokea.